Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua amesema kwamba wana kazi kubwa ya kufanya ili kupata ushindi kwa namna yoyote ile dhidi ya CR Belouizdad, lakini amekiri ubora wa kikosi chao kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano yote. Pacome ambaye amepachika mabao 6 na assist 3 kwenye ligi huku akifunga matatu ligi ya mabingwa, amesema kwamba ushindi mfululizo kwenye mechi tatu za ligi hauwezi kuwavimbisha vichwa kwa kuamini kuwa watakuwa na mchezo rahisi, lakini watapambana kama fainali. Tunahitaji kufanya maandalizi ya kutosha bila kuangalia matokeo yaliyopita, na mchezo wetu wa CR Belouizdad ni muhimu, ndio utatupa picha ya sisi kutinga hatua inayofuata, alisema star huyo ambaye Yanga jana iliita siku hiyo ya Jumamosi kuwa ni Pacome Day. Mchezo wa Jumamosi ni fainali kila upande, kila kwenye kundi letu, kundi D, timu ina nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Hivyo kilichobaki kila mmoja ashinde mechi zake, tukutane mwisho wa mechi za makundi, alisema star huyo wa zamani wa ASEC ambayo tayari imeshafuzu robo fainali. Pacome ambaye amefanya vizuri kwenye mechi zote za makundi alisema kama mchezaji au wachezaji wanatambua umuhimu wa mchezo huo na watafanya kila litakalowezekana ili waweze kufikia lengo na kuhakikisha wanaandika rekodi nyingine ya kutinga robo fainali kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi barani Afrika. Benchi la ufundi linafanya kazi vizuri na sisi kama wachezaji tunazingatia kile tunachoelezwa au kuelekezwa kwa lengo moja la kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kutafuta rekodi nyingine baada ya makundi, alisema hivyo Pacome Zouzoua. Akizungumzia ubora wake na kikosi kwa ujumla, alipongeza benchi la ufundi kuwa na program nzuri licha ya timu kucheza mechi mfululizo, kwani wamekuwa na mfululizo wa ubora, huku akitaja siri kuwa wana benchi la ufundi ambalo ni zuri. Timu yetu inafanya kazi kwa kushirikiana kuanzia kocha wa makipa, viungo na kocha mkuu. Wamekuwa na nia nzuri na sisi kutujenga kisaikolojia kabla ya mchezo na kutuandaa vyema. Tunacheza mechi na tukimaliza jioni, asubuhi tunafanya mazoezi na kurudisha utimamu wa mwili. Hii inasaidia kuona wachezaji wanakuwa na kasi na pumzi nzuri, alisema hivyo Pacome Zouzoua.